Waandishi wa habari wameombwa kuwa daraja bora la kufikisha taarifa sahihi kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kutumia nishati safi ya kupikia ambayo husaidia kutunza mazingira na kunusuru maisha ya Watanzania zaidi ya 30,000 ambao hufariki kila mwaka kutokana na magonjwa yanayosababishwa na matumizi ya nishati chafu ikiwemo kuni, mkaa na vinyesi vya wanyama kwa shughuli za upishi. Hayo yamebainishwa na Mkurugenzi Mkuu wa Oryx Gas Tanzania, Araman Benoite, wakati wa mafunzo ya matumizi sahihi ya gesi safi na ugawaji wa mitungi ya gesi na majiko yake kwa waandishi wa habari na wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini.
Kwetu sisi Oryx, vyombo vya habari vimekuwa daraja na kuna ganishi kikubwa cha kufikisha taarifa zinazohusiana na nishati safi ya kupikia na hasa inayotokana na gesi ya Oryx kwa jamii.
Mkitumia kuni, mkitumia mkaa, inamaanisha hiyo yote inatokea kwenye kukata miti, na wote tunajua tukikata miti tunapunguza oksijeni, tukikata miti kuna madhara kadha kadha yanatokea, sawa. Lakini pia mkiendelea kutumia mkaa, mnavuta ile gesi, ule moshi au ule mvuke ambao unakuwa sio salama kwa ajili ya nini, afya zenu. Lakini pia mnapokuwa mnabeba mkaa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, pia mnakuwa mnachoka, kwa sababu wengine wanatembea nao umbali mrefu. Hii siongelee tu kwa hapa ndani, kwa sababu ni maeneo karibu, hata mikoani.
Kama mwandishi wa habari, mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza Oryx Gas kwa kuona kwamba kuna kundi muhimu la waandishi wa habari ambao wanafanya kazi kubwa na wenyewe kuwa sehemu ya kunufaika na uzalishaji wao wa gesi. Tunawashukuru sana kwa kutambua mchango wetu na kwa kweli tunawapongeza na hizi jitihada kubwa ambazo wanazifanya hasa kuunga juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu.